بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1445, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala An-Nur. قال الشيخ حفظه الله: وقد ورد هذا الاسم في Quran الكريم في قوله تعالى: الله نور السماوات والأرض، الآية. Limekuja jina la An-Nur katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya sura An-Nur, Allahu nuru as-samawati wal ardh. Aya sura An-Nur nitaisoma nieleze kidogo ili tuielewe. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza katika kitabu chake asema: Allahu nuru as-samawati wal ardh, Allah ni nuru ya mbingu na ardhi. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, mfano wa nuru yake ni kama shubaka lenye kuwekwa ndani yake taa. Shubaka Kiswahili imetokamana na neno shubakun, dirisha Kiarabu. Lakini Waswahili wakisema shubaka maana yake ni mfano wa dirisha, lakini ni tundu inayokuwa katika ukuta, haitoki mpaka mwisho. Ushaona, nafikiri siku hizi pia imekuwa mapambo ya kisasa, ule ukuta watobolewa kama dirisha, lakini si dirisha, kwa watu weka vitu vyao na mapambo yao pale. Sasa ile huitwa shubaka. Katika ukuta utaona imechimbwa ndani, lakini haitoki mpaka mwisho. Sana Lamu utakuta katika ujenzi wao wafanya hivyo. Mfano wa nuru yake ni kama shubaka, kamishkatin fiha misbah, ni kama shubaka lenye kuwekwa ndani yake taa. Sasa shubaka mmeelewa, ikawekwa taa pale ndani. Ile taa ikiwaka itakuwaje katika sehemu kama hii? Bila shaka itakuwa ni yenye kung'ara, maana imekusanywa katika sehemu ndogo. Ile taa itakuwa yang'ara sana. Almisbahu fi zujaja, kisha taa ile iliyomo pale ndani imo katika mtungi, katika tungi kama vile glass, na ile yazidisha kufanya nini? Ing'ae, ing'ae zaidi. Azujajatu kaannaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya. Tungi lile ni kama nyota inayomeremeta, namna linavyong'ara lile tungi, ile glasi yake yang'ara kama nyota inayomeremeta. Alafu mafuta yake yanayowashiwa nayo ile nuru na taa, yale mafuta yanayowashwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala sema yuqadu min shajaratin mubarakatin, inayowashwa kwa mafuta yanayotoka katika mti uliobarikiwa, zaitun, mti uliobarikiwa, mafuta yake yana baraka na mpaka leo yatumika na faida zake ni nyingi sana Katika kumpa mwanadamu afya. Yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin, mzaituni, la sharqiyatin wala gharbiyya, si wa mashariki wala magharibi. Bimaana mti ule hauko upande wa mashariki wala magharibi, uko katikati. Jua likitoka asubuhi la upige ule mti wapata afya, na jua likiwa lashuka jioni pia la upige ule mti wapata afya. Na sote ikiwa umejishughulisha kidogo na mambo ya ukulima, mti hauwezi kukua bila nini? Bila kupata miale ya jua, na haswa ile miale ya asubuhi na jioni. Na ndiyo pia maji hunyunyizwa katika mmea wakati gani? Wa asubuhi na jioni. Ama katikati pale ile jua upige likakausha. Kwa mti huu wapata jua asubuhi na jioni, kwa sababu hauko upande wa mashariki wala magharibi, uko katikati. Na hii wanawavyuoni wasifu kuwa ule mmea wa zaituni ukipandwa katika nchi za Sham huwa na sifa hizi, nchi za Sham. Ndio maana utaona mpaka leo mafuta ya zaituni yanayotoka katika nchi za Sham ni bora zaidi. Usipambiwe pambiwe chupa na mtaliano ukaona ile ya Italy ile ndio bora zaidi. Na kuna watu wengine akiambiwa hii zaituni yatoka Sham, kwa tofauti gani? Angalia Italy, akapambiwa ile chupa. Ni kweli si mbaya, chupa yake iko nzuri na nini, lakini katika jauda haiwezi kuwa sawa sawa na ya Sham. Ardhun mubaraka, ardhi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameita ina baraka, alladhi barakna hawlahu, ardhi ya Sham ina baraka. Qala yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsashu nar, yanakaribia mafuta yake kung'aa yenyewe kabla ya kutiwa kwenye moto. Yale mafuta yenyewe ukiangalia yang'aa. Na wewe nenda kajaribu, ukitaka kujua mafuta ya zaituni ni safi, chukua tochi ya simu yako, zima taa, kisha uweke ile tochi chini ya chupa. Ile chupa yake si ya glass mfano, weka chini. Ukiona yale mafuta yanagiza giza, ujue umechezewa, ushainjoliwa. Mafuta ya zaituni yatakani yawe hivyo. Ukiweka ile taa chini yake utaona yang'ara, kama hivi alivyosema Allah subhanahu, yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar, ingawa moto haujayagusa. Nurun ala nur, nur juu ya nur. Yahdi Allahu linurihi man yasha, Allah humuongoa kwenye nuru yake amtakaye. Wayadribu Allahu al-amthala linnas, na Allah huwapigia watu mifano. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah ni mwenye kujua kila kitu. Katika kuieleza hii aya nitasoma tafsir al-mukhtasar fi tafsir al-Quran, sababu ya wakati nieleze kwa undani kidogo, kisha ndio tuingie tuanze kusoma inshallah. Allahu nuru samawati wal ardh. Wanaoviona wakieleza hii aya wasema Allahu nuru samawati wal ardh, Allah ni nuru ya mbingu na ardhi. Wahadi man fihima, na ni mwenye kuwaongoza walioko mbinguni na ardhini. Mathalu nurihi subhanahu fi qalbi almu'min, mfano wa nuru yake Allah subhanahu wa ta'ala ambayo humuongoza nayo mja wake katika moyo wa mu'min, kakuwatin fi ha'itin ghairi nafidha, ni kama mfano wa shubaka katika ukuta. Shubaka lile halikutobolewa mpaka likawa ni kama dirisha, ni ukuta tu umechimbwa. Fiha misbah, pale ndani mfano wake muna taa. المصباح في زجاجة متوهجة كأنها كوكب مضيء كالدر. Kisha ile taa ile imewekwa katika Glass, zujaj, imewekwa katika glasi inaong'aa. Mfano wake ni kama mfano wa nyota inaong'ara kama lulu. Yuqadu almisbahu min zaiti shajaratin mubaraka, kisha taa ile yawashwa na mafuta ya mti uliobarikiwa. Hiya shajaratu zaitun, nao ni mti, ni mafuta ya mti wa zaituni. La sharqiyatin wala gharbiyya, ay ash-shajaratu la yasturuha 'an ash-shamsi shay. Ule mti haufunikwi kutokamana kupigwa na jua na chochote. Jua likichomoza laingia na likiwa latua pia lapiga katika mti ule. La fi sabah wala fi masa, halizuiliwi na jua usiku, mchana wala jioni. Yakadu zaituha lisafaihi yudhi'u, yale mafuta yake ya zaituni kwa ule usafi wake, namna yanavyong'aa, yakaribia kung'ara. Walau lam tamsashu nar, hata kama hayajaguswa na nini, na moto. Bimaana fakaifa idha massathu, vipi kukiwashwa sasa ile taa, mafuta yenyewe yang'ara kabla haijawashwa ile taa. Bimaana kama yale mafuta yang'ara kabla ule utambi haujawashwa taa. Nurun ala nur, nuru almisbah ala nur alzujaja, nuru ya ile taa changanya na nuru ya ile glasi na ile nuru inayopatikana katika yale mafuta, nuru juu ya nuru. Wahakadha qalbu almu'min idha ashraqa fihi nuru alhidayah, hivi ndivyo unavyokuwa moyo wa mu'min ile nuru ya uongofu ikiwaka katika moyo wake. Wallahu yuwaffiqu littiba'i alqur'ani man yasha'u min ibadihi, yahdi Allahu linurihi man yasha'. Na Allah humwafikisha kuifuata hii Quran yule anayemtaka katika waja wake. Wayubayinu Allahu al-ashya'a biashbahiha bidharbihi lilamthal, na Allah hubainisha mambo kwa kupigia mifano hisi unaoyaona wewe kwa macho yako, kama mfano huu aliopiga hapo. Wallahu bikulli shay'in alim la yakhfa alayhi shay'un, na Allah ni mjuzi wa kila kitu, hakuna kinachofichikamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuieleza hiyo aya, قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: وقد أفاد هذا النص وغيره من النصوص الواردة في هذا الباب تسمية الرب سبحانه نورا. هي آية na nyinginezo katika nusus za sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zimetupa faida kwenye mlango huu kuwa katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni an-nur, wa bi anna lahu nuran mudafan ilayhi, na kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ana nuru inonasibishwa na yeye, wa bi annahu nuru as-samawati wal ard, na kuwa yeye ndiye nuru ya mbingu na ardhi, wa bi anna hijabahu nurun, na kadhalika kuna nusus zinazoeleza kuwa hijab ambazo ziko baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na waja wake ni za nur. Fahadhihi arba'atu anwa', hizi ni aina nne. Al-awwal itlaquhu alayhi subhanahu isman, nur ni jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, an-nur. Athani idafatuhu ilayhi wasfan, kadhalika hii nur ikanisibishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni sifa katika sifa zake, kama yudhafu ilayhi hayatuhu wa sam'uhu wa basaruhu wa sairu sifati, kama vile zinavyonasibishwa na yeye sifa za uhai, kusikia, kuona na nyinginezo katika sifa zake. Wataratan yudhafu ila wajhihi, na wakati mwingine ile nuru yanasibishwa na uso wake subhanahu wa ta'ala, ka qawlihi fi alhadith A'udhu binuri wajhika, kanasibishwa ile nur kwa uso wa Allah. Wataratan yudhafu ila dhatihi, na wakati mwingine unasibishwa na dhati yake, kaulihi ta'ala wa ashraqatil ardu binuri rabbiha, binuri rabbiha. Kwa hiyo hapa tukaona ikanasibishwa na dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala, nuri rabbiha Allah. الثالث إضافة نوره إلى السماوات والأرض كقوله الله نور السماوات والأرض، كنسبيش نور yake kwa mbingu na ardhi, na hayo tutaeleza insha Allah taala. الرابع ذكر أن حجابه النور، pia zimetajwa kuwa pazia zake ni za nur, kama fi alhadith الصحيح hijabuhu an-nur. Nini maana haya maneno? Ay anna hunaka hajizan baina Allah wa baina khalqihi, kuna kizuizi baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe vyake. Maddatuhu allati yatakawwanu minha an-nur, na pazia hizo zimetengenezwa na nini? Na Allah ameziumba na nuru, hizo pazia zilizoko baina yake yeye na waja wake. Law kashafahu la ahraqat subuhat wajhihi ay bahaahu wa 'azamatahu wa nurahu wa jalalahu. Law kama Allah subhanahu wa ta'ala ataziondoa zile pazia, basi ule uzuri na utukufu wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala na uzuri wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ungechoma kila kitu katika waja wake. Mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi, ule upeo wanapoona Allah subhanahu wa ta'ala vyote vingechomeka. Na Allah subhanahu wa ta'ala laysa libasarihi ta'ala nihaya, na Allah subhanahu wa ta'ala kuona kwake hakuna upeo. Kwa hivyo kila kitu kitaangamia, hakuna kitakachobakia. Lau kama zile pazia angeziondoa. Na ndiyo maana mwanadamu hawezi kumuona Allah subhanahu wa ta'ala wapi? Hapa duniani. Hana nguvu hizo, hawezi. Ataangamia. Hawezi kumuona Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani. Na katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu wa peponi watamuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu atawapa nguvu ya kuweza kufanya hivyo. La sivyo hawezi kusubiri kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, kama mtakavyosoma katika maelezo ya maneno ya Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala. قال الشيخ عبد الرحمن بن سعدي رحمه الله تعالى في كلام جامع له في بيان معنى هذا الاسم وتوضيح مدلوله. الإمام السعدي رحمه الله akieleza maana ya jina An-Nur katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, ana maneno mazuri sana yamekusanya kubainisha maana ya jina hili na kuweka wazi maana yake. Asema: An-nuru min awsafihi ta'ala ala naw'aini. Nur ni katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala iko kwa namna mbili. Nurun hissiyun, kuna nur hissi ambao ni ipi? Qala wa huwa mattasafa bihi min an-nur al-azim, nao ni ile sifa anaosifika nayo Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni nuru adhimu. Katika sifa zake kuwa ni nur Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi law kashafa al-hijaba an wajhihi la ahraqat subuhat wajhihi wa nuru jalalihi mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi, kama tulivyosoma katika hadithi. Lau kama angeziondoa pazia kutokamana na uso wake, basi ule uzuri wake subhanahu wa ta'ala ungechoma kila kiumbe katika viumbe vyake vyote. Wa hadha an-nur La yumkinu at-ta'biru anhu illa bimithli hadhihi al-ibarati an-nabawiyyah al-mu'addiyah lil-ma'na al-'azim. Na nuru hii huwezi kuieleza isipokuwa kwa mfano wa maelezo haya aliyoyaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ibara hii aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. وأنه لا تطيق المخلوقات كلها الثبوت لنور وجهه لو تبدى لها. Nakuwa haviwezi viumbe vyake vyote kuwa imara mbele ya nuru ya uso wake Allah subhanahu wa ta'ala lau kama atajitokeza subhanahu wa ta'ala. ولولا أن أهل دار القرار يعطيهم الرب حياة كاملة. Na lau kama watu wa peponi Allah subhanahu wa ta'ala hatowapa uhai uliokamilika, wayuinuhum ala dhalika, na kuwawezesha na kuwapa msaada wa kuweza kumuona yeye, lama tamakkanu min ru'yati rabbil azim, wasingeweza na kumakinika kuweza kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, wasingeweza kumuona. Lakini Allah atawapa watu wa peponi uhai uliokamili, kwa watakuwa wana uwezo wa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, la sivyo hawawezi. Na ndio maana Musa alayhi salatu wassalam alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Rabbi arini anzur ilayk. Allah akamwambia Musa alayhi salatu wassalam, lan tarani, wewe huwezi kuniona sasa hivi, hii hali mlionayo katika uhai wa dunia huwezi kuniona. ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف ترى. فلما تجلى ربه للجبل، alipojitokeza Allah subhanahu wa ta'ala jabali, ja'alahu dakka, ile jabali likapasuka vipande vipande. Wa kharra Musa sahiqa, na Musa akapoteza fahamu, akazirai kwa kushtuka, akaanguka chini. Sasa ikiwa jabali limeshindwa hata kidogo kustahimili, na ni jabali likapasuka pasuka, subhanahu wa ta'ala. Kwa watu wa peponi Allah atawapa neema ya kuwapa uhai uliokamilika waweze kumtizama na kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. وجميع الأنوار في السماوات العلوية كلها من نوره, na nuru yote ile katika mbingu za juu yatokamana na nuru yake. Bal nuru jannati an-na'im allati 'arduha as-samawati wal-ard wa sa'atuha la ya'lamuha illa Allah min nuri, bali nuru ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Hatujatajiwa urefu wake, huo ni upana. Urefu wake Allahu a'lam. Ikiwa upana ni mbingu na ardhi, urefu wake Allahu a'lam ni kiasi gani. Ile nuru iliyoko ndani ya hii pepo ilivyokubwa namna hii yatokamana na nuru yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fanuru al-arshi wal-kursi wal-jannati min nurihi fadlan an nuri ash-shamsi wal-qamari wal-kawakib. Nuru ya arshi na kursi, kiti na pepo ni katika nuru yake, mbali na nuru ya jua, nuru ya mwezi, nuru ya nyota na vinginevyo katika viumbe vyake, yatokamana na nuru yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni aina ya kwanza ya an-nur. والنوع الثاني نوره المعنوي, kuna nuru ya kimaana, wa huwa an-nuru alladhi nawwara quluba anbiya'ihi wa asfiyaihi wa awliyaihi wa malaikatihi min anwari ma'rifatihi wa anwari mahabbatihi. Na hii ni ile nuru ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huijalia katika nyoyo za mitume wake na waja wake aliowachagua, vipenzi vyake, malaika. Min anwari ma'rifatihi wa anwari mahabbatihi, katika nuru ya kumtambua Allah, bimaana ilmu. Ilmu, watu wasema ilmu ni nuru. Naam, ile nuru ambayo Allah huijalia katika nyoyo za waja wake ya kumtambua yeye na kumjua yeye Na kumpenda yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna lima'rifatihi fi qulubi awliyaihi almu'minina anwaran bihasabi ma arafuhu min nu'uti jalalihi wa ma i'taqaduhu min sifati jamalihi. Katika kule kumjua Allah subhanahu wa ta'ala katika nyoyo za waja wake waumini kuna nuru kwa kadri ya vile wanavyomtambua Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake tukufu. Bimaana kila mja akimtambua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuelewa majina yake na sifa zake, basi huyo ana nasibu kubwa zaidi ya nuru aliyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wake. Na kile walichokiitakidi katika sifa za uzuri zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kadri ya i'tiqadi inavyokuwa safi zaidi ya mja, ndio kadri ile nuru inavyojaa katika moyo wa mwanadamu. Fakullu wasfin min awsafihi lahu ta'thirun fi qulubihim, kila sifa katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala ina athari katika nyoyo zao. Na wewe jiangalie kila unavyomsoma zaidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtambua na kuyafanyia kazi majina yake, wahisi ile nuru katika moyo wako na raha na utulivu unaopata katika moyo wako. Fa inna ma'rifata al-maula a'zamu al-ma'arif kulliha, kwani kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo maarifa matukufu zaidi kuliko chochote kingine. Wal ilmu bihi ajallu al-ulum, na ilmu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ilmu tukufu kuliko zote, na ndiyo maana ikawa ilmu ya tauhid ndiyo ilmu bora kuliko ilmu yote nyingine. Kwa nini? Sababu ilmu ya tauhid ndiyo ilmu inayokutambulisha wewe nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ilmu ya tauhid. Qala wal ilmu an-nafi' والعلم النافع كله أنوار في القلوب, na ilmu iliyo na manfaa yote ni nuru katika nyoyo. فكيف بهذا العلم الذي هو أفضل العلوم وأجلها وأصلها وأساسها؟ Ikiwa ilmu yoyote yenye manfaa kiujumla ni nuru katika moyo, vipi ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ndiyo ilmu iliyo bora tukufu zaidi, bali ndiyo msingi wa ilmu zote, ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na mja anayemjua Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ndiyo yuko katika dhirwa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu. Inma yakhsha Allah min ibadihi alulama. Qala fa kayfa idha indamma ila hadha nuru mahabbatihi walinabati ilayhi, vipi ikiongezeka juu yake nuru ya kumpenda yeye na kurudi kwake yeye kwa tauba. Fahunalika tamtali'u aqtaru alqalbi wajihatuhu min al-anwar al-mutanawwi'ati wa funun al-ladhat al-mushabihati fi al-husn wan-na'im. Vipi ikiongezeka juu yake nuru ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sema hapo ndiyo hujawa kila pembe ya moyo wa mwanadamu na nuru aina mbalimbali na ladha aina mbalimbali zinazofanana katika uzuri na neema. Kiufupi, al-Imam Saadi hapa ajaribu kutueleza kuwa kila mja anavyomjua Allah zaidi ndivyo anavyompenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, na akimpenda Allah pamoja na ile nuru ya ilmu anayokuwa nayo ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, ndivyo anavyopambika zaidi na ile nuru katika moyo wake, na azidi kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kupata utulivu na raha katika moyo wake. Famaani al'azamati walkibriyai waljalali walmajdi تملأ قلوبهم من أنوار الهيبة والتعظيم والإجلال والتكبير. Akaanza kueleza kwa undani zaidi yale maana yanayopatikana kwa ukubwa wa Allah na kiburi chake na utukufu wake. Akiyajua mwanadamu humjaza katika moyo wake nuru za haiba, akawa amuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, amadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala, amtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu haya yote yametokamana nuru ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndiye mkubwa mwenye kiburi na mtukufu na yote yale mengine, hujaza haiba katika moyo wake. Na ndio ukaona yule anayeisoma tauhidi kisawasawa Hafanyi dhihaka na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, hafanyi istihza na maneno ya Allah, kwa sababu amjua nani Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila ukiwa jahil katika kutomtambua nani Allah subhanahu wa ta'ala, ndivyo unavyozidi kufanya mchezo mchezo katika dini yako. Waliyadhu billah. Waweza kumwona mtu azungumza maneno kuhusu kitabu cha Allah kama ni kitu ni upuzi tu yani, na yeye akaona ni sawa tu, hakuna shida yote, bali na wale walioko pale wakacheka pia, wale walioko pale wakacheka, tukafanya istiza na dini. Kwa nini? Hana haiba ya ile kumuogopa na kumtukuza Allah subhanahu, haki ya vile anavyostahili kutukuzwa. Wakaona mtu aweza kufanya dhihaka kama hizo. Allahu musta'an. قال رحمه الله ومعاني الجمال والبر والإكرام, na yale maana anayoyafahamu mja ya uzuri wa Allah na wema wake na ukarimu wake, akielewa hayo, tamlauha min anwari almahabbati walwuddi washauq. Ilmu hiyo natija yake ni kuwa yajaza katika moyo wake nuru ya mahaba, kumpenda Allah na kuwa na shauku na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa maani arrahmati warrafati waljudi wallutfi, na ile maana ya rahma, kifahamu rehma zake Allah na upole wake na ukarimu wake, tamla'u qulubahum min anwari alhubbi an-nami ala al-ihsan, hujaza ule moyo nuru ya mahaba ambayo hukua mpaka ikamfikisha mja katika daraja nini ya wema, ihsan. Wa anwaru shukri walhamdi bi anwa'ihi wathana, na kujaza nuru ya kumshukuru Allah na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna mbalimbali za sifa kumsifu nazo, kwa sababu yajua Allah ni Ar-Rahim, Ar-Rauf, Al-Jawad, Al-Latif. Wa maani al-uluhiyya tamla'uha min anwar at-ta'abbudi wa dhiya'i at-taqarrubi wa sana'i at-tahabbubi وأنوار وأسرار التودد وحرية التعلق التام بالله رغبة ورهبة وطلبا وإنابة وانصراف القلب عن تعلقه بالأغيار كلها. Na mtu akifahamu maani al-uluhiyya kuwa Allah ndiye anayestahili kuabudiwa, hujaza katika moyo wa mja nuru za taabud, kuwa ni mja anayemwabudu kisawasawa anavyostahili Allah subhanahu wa ta'ala, na nuru ya kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, na nuru ya kujipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na siri za kujipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika mafungamano yaliyotimia na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupenda na kuhofu, raghbatan wa rahba, na kutaka na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauba, na moyo kuacha vyovyote visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuelekea kwa Allah peke yake. Wa maani alilmi wal-ihatati wash-shahadati wal-qurb al-khas, na mja akielewa katika majina ya Allah na sifa zake maana ya ujuzi wa Allah na kuwa ujuzi wake umeenea kila kitu, na Allah ni alimul ghaibi washahada, na kuwa Allah yuko karibu na mja wake, na kuna kuwa karibu kule ambako kwa mhusu mu'min peke yake khas. Ilmu hiyo tamla'u qulubahum min anwari muraqabatihi, hujaza katika moyo wake nuru ya muraqaba, kuhisi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amuona. Watusiluhum ila maqami al-ihsan alladhi huwa a'la al-maqamati kulliha, na umfikisha mja katika daraja ya ihsan ambayo ndiyo daraja ya juu kabisa. An ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, umwabudu Allah kana kwamba umuona, na ikiwa daraja hiyo huwezi, basi uendelea kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ukijua kuwa Allah akuona. Kisha akasema fakullu ma'nan wa na'tin min nu'ut ar-rabbi yakfi fi imtila'i al-qalbi min nurihi, kila maana Na sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala yatosheleza kuujaza ule moyo katika nuru yake. Fakaifa idha tanawwa'at wa tawaradat 'ala alqulub at-tahirati az-zakiyyati adh-dhakiyya, vipi ikiwa zitamiminika ilmu hizi katika nyoyo zilizo safi kabisa tena zenye uelewa na fahamu. Wa huna yasduqu ala hadhihi alqulub alqudsiyya intibaqu hadha almathal 'alayha. Na hapa ndio nyoyo hizi zilizosifika hivi, nyoyo zilizotakasika hizi zaafikiana na ule mfano aliotaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake aliposema, wa qawlu mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, kama tulivyoeleza, almisbahu fi zujaja الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء. Tumeeleza hii aya mwanzo wa darasa. وهذا النور المضروب هو نور الإيمان بالله. Na mfano huo aliopiga Allah wa hii nuru ni nuru ya kumwamini Allah, wa bisifatihi wa ayatihi, na kuamini sifa zake na aya zake. Mathaluhu fi qulubi almu'minina mathalu hadha an-nur alladhi jama'a jami'a al-awsaf allati fiha ziyadatu an-nur. Mfano wake ni kama mfano wa nuru hii iliyopigiwa mfano ambayo imekusanya sifa zote za kuzidisha nuru. Mafuta yake ni ya zeituni, ni nuru. Ile glass iliyofunika juu yake ni ya nuru, ya ng'ara, na ule moto ulioko pale ndani nini? Ni nuru. Na hivi ndivyo inavyokuwa kila mja anavyomjua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, na ile nuru afanya nini? Yaongezeka zaidi katika moyo wake. Qala wa huwa a'zamu mathalin ya'rifuhu al-ibad. Na huu ni mfano mkubwa kabisa wanaojua waja, wakiona waona kwa macho yao. Huu mfano aliopiga Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa qad da'a sallallahu alayhi wasallam lihusuli hadha an-nur. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba na akatufundisha sisi hii dua ambayo mja akiomba ataipata hii nur. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma ij'al fi qalbi nura. Na hii ni katika adhkar na dua ukiwa wapi? Msikitini. Allahumma ij'al fi qalbi nura, akaomba nuru katika moyo wake. Wa fi sam'i nura wa fi basari nura, katika masikizi yake nuru, katika kuona kwake nuru. Wa an yamini nuran wa an shimali nuran, ndio wangu wa kulia kuwe na nuru na kushoto. Wa min fawqi nuran wa min tahti nuran, juu yangu kuwe na nuru na chini yangu pia. Allahumma ij'alni nuran, nijalie mimi ni nur. Muttafaqun alayhi. قال ومتى امتلأ القلب من هذا النور فاض على الوجه فاستنار الوجه. Na wakati wowote ile nuru katika moyo, ile nuru ikijaa, basi huonekana mpaka katika uso wa ule mja, mpaka katika uso wake una nuru, ule uso ukawa wang'ara. Na hivi ndivyo inavyokuwa athari ya itikadi sahihi katika moyo, mpaka ule uso wang'ara. Na hili hutaliona isipokuwa kwa yule mwenye itikadi sahihi katika moyo wake na mwenye kumtambua kweli Allah subhanahu wa ta'ala, akajikaribisha kwake yeye na ibada, waiona ile nuru katika uso wake. Kinyume na muangalie kwa mfano kafir, vile atakavyofanya hana nuru katika uso wake, waliyadhu billah, kwa sababu ya ile dhiki anayokuwa katika moyo wake. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Na pia Muislamu ana nasibu yake kwa kadri anavyokuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, waona katika ule uso wake ile dhiki anayokuwa nayo. Na kwa kadri unavyokuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo nuru unaokuwa nayo katika uso wake. Na hii haimaanishi ile nuru kuwa kutakuwa na taa hivi ya ng'ara. Wamuone yule mtu katika uso wake ana bashasha, ana furaha katika uso wake, aonyesha katika uso wake kuwa ni mtu moyo wake umetulia. Na hivi ndivyo inavyofanya itikad sahih katika moyo wa Muislamu. Na ndio maana salafu salih katika kuzisimanga bid'a wakawa wasema wujuhul mubtadi'a mudhlima, nyuso za watu wa bid'a Zina dhulma, zina kiza fulani. Walau iddahana fil yawmi 30 marra, hata akitia yani mafuta, akajipaka mafuta kwa siku mara 30, ile vaseline ile aimalize ile kikebe kizima kila saa paka ili ang'are. Kwa sababu ya dhiki anayokuwa nao ndani ya moyo wake, kwa sababu ya itikadi chafu anayokuwa nao ndani ya moyo wake. Wewe mtizame, tutaona huyo hana raha. Yatosheleza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati ad-dunya. Allah sema wakadhalika najzi al-muftarin. Si wale tu waliochukua kindama wakakiabudu, kila anayemzulia uongo Allah subhanahu wa ta'ala. Wasalafu wakasema hii aya ya wakusudia watu wa bid'a, msiwaone wacheza cheza sio wafurahi, wallahi wana dhilla katika nyoyo zao. Ile karama na izza na ukuwa nao mtu wa sunna hana mtu wa bid'a wala hawezi kuwa nayo. Ile izzatun nafs anaokuwa nao mtu wa sunna hawezi kuwa nao mtu anayezua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile atakavyojikwachua kwa chua na kuzungumza na madharau pale, pengine amdharau mtu wa sunna kwa maneno anayozungumza, bado ana udhalilifu ndani ya moyo wake. Hivi ndivyo anavyokuwa. Qala ومتى امتلأ القلب من هذا النور فاض على الوجه فاستنار الوجه, uso ukapata nuru. Wanqadat aljawarihu bitta'ati raghibatan, na viungo vyake vyote ile nuru ikijaa katika moyo hunyenyekea na kujisalimisha katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupenda vyenyewe. Wa hadha an-nur alladhi yakunu fil qalbi huwa alladhi yamna'u al-'abda min irtikabi al-fawahish, na hii nuru inayokuwa katika moyo ndio inaomzuia mja kutokamana na kuyafanya maovu na machafu. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, la yazni az-zani hina yazni wa huwa mu'min, ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن، ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن. Bimaana ile nuru ikiwepo katika moyo wake yamzuia yeye kutokamana huu uchafu. Wakati nuru imetimia hawezi kuingia katika uchafu wa zina, wala uovu wa kuiba na kudhulumu, wala uovu wa kunywa pombe, sababu nuru imejaa katika moyo wake, amuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. فأخبر أن وقوع هذه الكبائر لا يكون ولا يقع مع وجود الإيمان ونوره. Kumtume sallallahu alaihi wasallam akatupa habari kwa kutoke haya madhambi makubwa haya kufanyika kwa mja au kuyafanya mja, hili haliwi ikiwa kuna nuru ya iman katika moyo wake iliyong'aa kabisa. انتهى كلامه رحمه الله. قال الشيخ عبد الرزاق: وبهذا التقرير الوافي والبيان البين يظهر معنى هذا الاسم العظيم ويتضح مدلوله. Kwa ubainifu huu unaotosheleza uliokuwa wazi, yadhihiri maana hili jina tukufu adhimu na maana yake ya wawazi kabisa. Hadha ولما كان النور من أسمائه سبحانه وصفاته كان دينه نورا. Na kwa kuwa nuru ni katika majina yake Allah na sifa zake, ikawa dini yake ni nuru. Wa rasuluhu nuran, na mtume wake ni nuru. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hii dini yake kuwa ni nuru, na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, ni nuru kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah amemjalia mtume wake sallallahu alayhi wasallam kuwa ni sirajan munira, taa yenye kung'aa. Anayetaka uongofu ni amfuate huyu mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kalamuhu nuran, na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nuru. Wa anzalna ilaykum nuran mubina, hii Quran ni nur. Wa daru karamati liibadihi nuran yatala'la'u, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nuru inayong'ara. والنور يتوقد في قلوب عباده المؤمنين، na nuru yawaka katika nyoyo za waja wake waumini. Wayajri ala alsinatihim, na upita katika ndimi zao. Wayadhharu ala wujuhihim, na udhihiri katika nyuso zao. ويتم تبارك وتعالى عليهم هذا النور يوم القيامة، na Allah atawatimizia nuru hii siku ya kiyama wakiwa juu ya sirat, kama qala Allah subhanahu: Nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Na hii ni wanapokuwa juu ya sirat ambayo ni giza, Allah atawajalia nuru mpaka wanafiki watakuwa wajuta kwa yale waliokuwa nao hapa duniani. Watawaomba wale waumini, undhuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum ay fi dunya faltamisu nura. Hamkuitafuta nuru mlipokuwa duniani, mwaitaka leo hamuipati hapa. Hii nuru ni khasa Allah amewajalia nani? Waumini. Nasallallahu yaj'alna minhum. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.